الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mada ambayo nimepangiwa mimi ni athari za rushwa katika kuhujumu uchumi. Kwingine imeandikwa athari za rushwa na uhujumu uchumi, na kila moja na maana yake. Lakini vile vile nikiwa kama ni mwenyeji wa hili kongamano, kuna baadhi ya message zilitarajiwa zitoke vile vile, lakini kwa sababu ya ufinyu wa wakati pengine wahadhiri wa mwanzo hawakuweza kusema. Sasa inanibidi mwenyekiti, kama ulivyosema, niko mbali na wewe, panga naweza nikalirusha kwa juu lisinipate, ili tu nikamilishe yale malengo ya kongamano. Lakini natarajia nisivuke zaidi ya wenzangu walivyozungumza inshallah. Katika kuzungumzia athari za rushwa katika kuhujumu uchumi. Rushwa tushaisikia nini maana yake. Tumeshasikia athari za rushwa katika jamii. Tumeona aina za rushwa mbalimbali. Tuna haja ya kujua hii rushwa vipi inasababisha kuhujumu uchumi wa nchi. Lakini kabla hatukuzungumza namna rushwa inavyoathiri uchumi wa nchi, lazima tujue nini maana ya uhujumu wa uchumi. Maana kuna wengine wanaweza kufanya mambo katika jamii wakadhania wanajenga uchumi, kumbe wanauhujumu uchumi. Sasa mada yangu vile vile inahitajiwa kufahamishwa jamii kule nini maana ya uhujumu wa uchumi na mambo gani yakifanyika panaitwa kwamba watu hawa wamehujumu uchumi. Sasa rushwa itaingia ndani yake. Halikadhalika kitu uchumi nao vile vile tunahitaji kukijua kabla ya kujua huo uhujumu wa uchumi. Kuhujumu maana yake kufanya madhara, lakini uchumi ni kitu gani? Lazima vile vile tujue, na tujue nafasi ya uchumi katika kusimamisha dola. Sasa mada ziko nyingi za kuweza kuzungumza, lakini mimi nitapita mapito haya yafuatayo, ambayo katika mapito hayo natarajia nitakuwa nimejibu haya yote niliyoyatanguliza mwanzo. Kwanza kabisa tufahamu kwamba rushwa ni kitu kibaya, na tumeambiwa hapa na mashekhe waliotangulia, tumetajiwa aya za Mwenyezi Mungu, tumetajiwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndizo dira zetu na ndio mwongozo wetu. Niongezee pale ambapo kidogo pamezungumzwa kwamba rushwa ilikuwa ni ada kubwa zaidi ya Mayahudi. Itoshe kwamba rushwa ni jambo baya. Sifa yoyote ukiwaona nayo Mayahudi na ikazungumzwa ndani ya Qur'ani kuwa ni katika sifa mbaya, basi Waislamu tunatakiwa tujiepushe nayo sifa hii. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa sifa mbaya hao Mayahudi kwamba wao walikuwa kazi yao ni kitu gani? Samauna lilkadhibi akaluna lisuhut, kazi yao ni kusikiliza udaku, yani uongo, habari za uongo, uongo, uzushi, uzushi, ndio Mayahudi tunazo sisi katika jamii vile vile. Akaluna lisuhti, kazi yao kula dhulma. Dhulma hapa wanavyuoni rahimahumullah, mufassirina wengi wao wakasema arrushwa, walikuwa kila rushwa hatari, na ndio wao waliokuja wakaipalilia mpaka ikawa mpaka Waarabu nao wa Madina wakawa na wao sasa rushwa wanaanza kuijua kitu gani. Hata masahaba radhiallahu anhum akiwemo Saidina Umar bin Khattab akasema rashwatul hakim min as-suhti, rushwa anayopokea kiongozi, hakimu, qadhi yoyote yule, basi ni katika suhti. Tumeshazungumziwa aina tofauti za rushwa, sina haja ya kuziendeleza. Lakini hadithi iliyozungumzwa hapa na Sheikh Walid, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikikana akisema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashi walmurtashi, na kuna nyingine riwaya laana Allahu Baadhi ya riwaya ikaja waraishi, amelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Riwaya nyingine ikamtaja mtu wa tatu, arraishi. Nimeona tulizungumze ili asije kadhania hayumo. Arraishi ni nani? Alwasita, yule wa katikati, yule anaofanya fulani anayepokea, anayetoa mwingine, lakini kuna mtu wa kati hapa, ima aliyetumwa akachukua, ambayo yanatokezea katumwa na bosi wake kachukue rushwa, kanchukulie mzigo wangu, yale aliyosema Sheikh Al-Hatim, kanchukulie zaka yangu ambayo ni rushwa hiyo. Wote hawa wanaingia kwenye arraishi, watu wa katikati. Tuone kwamba hatari ya rushwa ni mbaya, inamuingiza kila atakayeshiriki katika kuifanikisha rushwa ile ikapatikana katika jamii. Hilo ndilo nataka kulielezea kabisa. Halikadhalika Qur'ani, afwan, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa upande wa jamii, nataka kuongezea hilo, tuone kwamba vipi tunaelekea motoni ikiwa rushwa tumeiweka mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu lahmin nabata min haramin annaru aula bihi, kila mtu nyama yoyote, yani mwili wa binadamu uliokuwa umekuwa kutokana na chumo la haramu, basi moto ndio utakaokuwa makazi yao. Maana yake wewe unakula rushwa, unakwenda kumlisha mwanao na mkeo na mamako na babako, au unakwenda kujitia unatoa sadaka pesa ile, basi ujue umesababisha watu kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atusamehe na atujalie tukae katika mstari katika mambo kama haya. Nikiingia katika mada yangu sasa moja kwa moja, nchi yoyote ili iwe nchi ile ina nguvu na iwe ni nchi yenye maendeleo, basi ina mambo mengi yanatakiwa yaweke kipaumbele. Lakini wataalamu wanasema mambo mawili ni makuu zaidi kuliko mengineo. Mawili hayo ni uchumi na jeshi, usalama. Mambo mawili hayo ndio mihimili mikuu ya kusimamisha dola: uchumi na la pili usalama. Aljaish, wanazungumza jeshi kwa sababu ndio usalama wenyewe. Tukisema aljeshi maana yake jeshi, polisi, usalama na wengine wote, na uchumi. Na ukiangalia haya mawili, kila mmoja linamtegemea mwenzake. Uchumi ili uwe mzuri pawe na amani, jeshi linamtaka, lakini na jeshi lenyewe linataka uchumi uwe mzuri ili nao wapate utulivu, malipo yao yawe mazuri. Kwa hivyo kila mmoja anamtegemea mwenzake. Suala la kula rushwa linaharibu uchumi, linaharibu na amani. Ndio tunaanzia hapo. Kula rushwa linaharibu uchumi na unaharibu nini? Amani. Aliyosema haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokewa na Imam Ahmad bin Hanbal. Amesema, ma min qaumin, hakuna watu wowote zama zozote, yadhharu fihim zina, pakadhihiri katika watu wale zina, na zina maana yake na mwenzake liwati na mfano wake, watu ikawa kwao masala haya ni jambo la kawaida, isipokuwa nini? Illa ukhidhu bisana, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapatiliza kwa kuwapa ukame, uchumi wao utaporomoka. Na tumeona hapa zina katika rushwa katika zina namna gani inafanya kazi. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min qaumin yadhharu fihim ar-rusha, watu wowote wale hawatokuja katika zama zao ikawa rushwa ni jambo la kawaida, isipokuwa illa ukhidhu bimadha birru'bi, isipokuwa watu hao watapewa mtihani wa kukosa amani. Zina na rushwa. Zina itatusababishia tuingie kwenye nakama na ukame, uchumi utazorota, lakini vile vile rushwa itatusababishia tukose amani. Na kama tulivyosema, amani ukikosa, basi na uchumi nao vile vile unafanya nini? Unazorota moja kwa moja. Kutokana na hayo, mimi nizungumzie uhujumu uchumi moja kwa moja ni kitu gani, ili tuweze kujua rushwa inaingia wapi. Kuhujumu uchumi, sina haja ya kutoa taarifa ya kikamusi kamusi, lakini kufanya jambo lolote ambalo litapelekea mali za umma Kukosa kuwekwa mahala pake mali za umma, kwa sababu ikiwa utamwibia mtu mmoja huyu redio yake, simu yake, hujahujumu uchumi, huambii kwamba umehujumu uchumi, kwa sababu jambo la mtu mmoja mmoja. Lakini unapofanya jambo lolote likaathiri jamii, athari yake ikaingia katika mihimili mikuu ya kiuchumi, basi hapo unaambiwa wewe unahujumu uchumi. Ndio maana kuu ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo ukitaka kuwafelisha watoto wa university na wa maskulini mpaka upate ngono au mpaka upate rushwa, wewe utakuwa umo katika kuhujumu nini? Uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale unaowafelisha wakikosa ajira, serikali inakosa nguvu kazi ya binadamu ambao watakuja kufanya kazi iliyokuwa nzuri zaidi. Matokeo yake kwa kula rushwa kwako unapasisha wengine, unakuja kuwaingiza watu katika kazi na majukumu watu waliokuwa sio mnasaba. Kama walivyosema baadhi ya watu wataalamu, sababu kubwa ya rushwa katika zama zetu ni hii ifuatayo: ni kumpata mtu mnasaba akawekwa pahala sipo, basi rushwa itafanyika. Au ukampata mtu si mnasaba ukamweka mahala kulikokuwa mnasaba. Labda nielezee maana mkaka kitendawili. Ukimpata mtu mnasaba, msomi, kasomea mfano mambo ya uchumi, mtu mnasaba, lakini ukaja ukamweka mahala sipo, mtu kasomea uchumi, profesa, ukaenda ukamweka sehemu gani? Yeye ndiye atakayekuwa mkuu wa bohari la dawa hospitali, mahala sipo pale, rushwa itafanya kazi pale. Kuna watu watapiga tiktaka kuhakikisha wamruke au watamfanyia sabotaji yule, kazi yake asifanye ipasavyo, kwa sababu hawezi kuifanyia elimu yake pale alipo. Mtu ndiye, lakini pahala sipo, au kinyume chake, pahala ndipo, lakini mtu uliomweka siye, hana sifa, cheo kizuri, lakini mtu siye. Vile vile rushwa itapatikana. Na haya yanapatikana vipi? Kuanzia taaluma, kuanzia kuchagua na mengineo. Uhujumu uchumi una sababu zake, ziko nyingi sana, hatuwezi kuzitumia zote kuzitaja katika kikao hiki kidogo, lakini nataja zile muhimu zaidi, ikiwemo matumizi ya ardhi vibaya. Ardhi kwa sababu ni mali ya jamii, jumla jamala. Ukiwa unaitumia ardhi vibaya, umepewa kwa ardhi hii imetolewa kwa ajili ya kilimo, wewe ukatumia kwa ajili ya kuweka kiwanja cha mpira, tayari ushaanza kuhujumu uchumi, kwa sababu serikali, utawala, uongozi umeweka kwa malengo maalum ya kiuchumi, wewe unakwenda kufanya jambo lilokuwa silo. Kwa hivyo ukitumia ardhi vibaya katika jambo lile, unaambiwa unahujumu uchumi. Halikadhalika masala ya kusafirisha madawa ya kulevya, kusambaza madawa ya kulevya, ikiwemo unga, ikiwemo bangi na mengine yote. Haya yanaingia katika kuondoa nguvu kazi ya vijana, unahujumu uchumi, kwa sababu uchumi ili ukue unahitaji vijana waliokuwa wachapakazi, na ndio kitu cha kwanza cha msingi. Ukikuhujumu kile, maana yake uchumi utakuwa unauharibu. Halikadhalika wengine wakasema ni wafanya biashara kushindana kwa njia isiyokuwa ya kisheria. Wafanya biashara wanafanya biashara zao, lakini wakawa wanashindana kwa njia ambazo si za kisheria. Zile njia wakafutika mchele katika mabohari yao na katika maghala yao, wakataka ili bei ipande juu kwa mwezi wa Ramadhani. Sasa wafanya biashara wanaweza wakashindana, wakacheza monopolies, mimi na mchele nauzuia ili soko niliangushe, baadaye nikitoa mchele wangu mnapandisha bei. Huu ni mchezo mchafu. Wanashindana wafanya biashara huyu na yule, lakini matokeo yake imeathirika ni jamii nzima katika uchumi wa nchi unaanguka, vyakula vitapanda bei na mengineo yatakuja kuathirika. Halikadhalika kuzalisha vitu vilivyokuwa si vizuri au kuagiza